Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-atammani al-akmalan. Ikhwani wa ahibbai fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi laqad faza almuttaqun. Ndugu zangu wapendwa katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie na kumwendea kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote nachukua fursa hii katika mkusanyiko huu adhim kuhusia nafsi yangu na kukuhusieni nanyi ndugu zangu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alhaflatu alkarima, ndugu zangu wapendwa mliokusanyika hapa, jambo hili lililotukusanyisha hapa ni jambo kubwa na ni katika mashru'iyatul Islam, ni katika vitu ambavyo vimewekewa sheria na Uislamu. Sahaba mmoja radhiallahu ta'ala anhu alifanya jambo kama lilofanya ndugu yetu Haruna alivyokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuonekana akiwa na mandhari kwamba kuna jambo limetendeka kwake. Mtume akamwambia, umefanya walima? Yani umesherekea, umewaita watu hata wakasherekea kidogo. Yule sahaba akamwambia, la ya Rasulullah. Mtume akamwambia, aulimu walau bisha, basi fanyeni walima, sherehe hata kwa kuchinja mbuzi mmoja. Kwa hii ni katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali katika sunna na mwenendo wa mitume iliyotangulia. Ndugu zangu, swala hili la ndoa lina malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza, hifdhu nasli, ambayo ni katika maqasidu sharia, kuhifadhi kizazi. Na sheria ya Kiislamu imeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulinda hivi vitu. Katika sheria ya Kiislamu kuna vitu vinaitwa ad-daruriyatul khams ama al-kulliyatul khams, yani yale mambo matano ya msingi kwa ujumla wake sheria imekuja kuyalinda mambo hayo. Jambo la kwanza, hifdhu din, kuilinda na kuihifadhi dini. Jambo la pili, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi, watu wasiuane, watu waishi kwa kuheshimiana. Jambo la tatu ni hifdhu al-irdi au nasli, kuhifadhi heshima kizazi. Haya mambo na mengine ambayo sikuyataja hapa, lakini mahali shahidi nataka tufike hapa kwenye hifdhu nasli, kuhifadhi nasaba zetu, kuhifadhi vizazi vyetu. Na msingi wa pili katika lengo la ndoa ni al-istimta'u wataladhudhu watamatta'u, ni mtu kuburudika na kufurahika na kuenjoy na mwenzie. Hii ni misingi miwili mikubwa sana ya ndoa, ambayo kwa misingi hii Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika suratu Rum aya 20 na 21, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqakum min turabi fa idha antum basharun tantashirun. Na miongoni mwa alama za kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, an khalaqakum min turab, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kukuumbeni kwa mchanga, kukuumbeni kwa udongo. Idhan antum basharun tantashirun, baadaye mkaja kuwa binadamu, mnaenda mnazaliana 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 mpaka mkafika kuwa watu wengi. Hii ni alama kubwa sana ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala yupo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni kutokana na nyinyi wenyewe wanaume wake, lakini lengo nini? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameweka kati yenu nyinyi upendo na huruma. Anasema Abdullah ibn Abbas wa Mujahid fi tafsiri hadhihi al-aya, na hasa katika kipengele hichi, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sahaba Abdullah ibn Abbas anazungumzia kipengele hiki kule Allah subhanahu wa ta'ala kuweka kati yenu nyinyi mapenzi na huruma. Faqala almawadda aljimaa, mapenzi ni lile tendo la ndoa, warahma alaulad, na huruma ni watoto. Allah kaweka mapenzi kati ya wanandoa wawili na huruma, kisha asema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ukiangalia haya kuna alama kubwa na dalili kubwa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa wale watu wenye kutafakari. Ndugu yangu Haruna, umeenda umetekeleza ibada kubwa ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza umma huu kwa kusema tazawwaju alwadud fa inni mukathira bikum al-umama yawm al-qiyama, oweni wanawake wenye uzao watakao kupendeni sana, ili muzaane, mimi mtume wenu nije kuja kujifahari kwa umma mkubwa siku ya Kiyama. Jambo hili ni adhimu ikhwan, jambo hili ni kubwa. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kutuhamasisha na kusisitiza ili tuweze kuingia katika jambo hili na kuonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istawsu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhil'i wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu Wausieni wanawake kheri, hakika wanawake hawa wametolewa katika mfupa wa mwanaume, na sehemu ya juu ambayo ni mambat ya mfupa ule una asili ya kuwa una makona kona, na kitu chochote chenye kona kona ukitaka kukinyosha kwa nguvu utakivunja. Hadithi hii, fal amru fi hadha alhadith, amri katika hadithi hii, lil azwaj, ni kwa wame, walil aba, na kwa wazazi, walil ikhwa, na kwa ndugu, wa ghairuhu, na wengineo, an yuhsinu ila nisa, wawafanyie uzuri wanawake, wa alla yudhlimuhunna, na wasiwadhulumu hawa wanawake, wa an ya'tufuhun, na wafanyie huruma, wawaonee huruma wanawake hawa, na waonyeshe kheri mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuwafundishe wakina mama hawa na wake hawa ili waweze kuzisimamia. Na hili ndiyo kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fastausu nisaa khaira, wahusieni wanawake hawa kufanya kheri. Mwanamke ni mtu wa kuambiwa maneno mazuri, na hii haina maana huwezi kukosewa na mwanamke. Anaweza akakuudhi, akaudhi ndugu zako, akatoa maneno mabaya, akakufanyia jambo lolote, akupunguzia heshima. Lakini vikitokea vitu hivi ndio uanze kumpiga mangumi. Mimi niliwahi kuhadithiwa, kuna kijana mmoja alipishana na mke wake kauli, kwa hasira akaenda na akamng'ata meno ule mke wake. Ifikiria mke wako unaenda kumng'ata meno. Wewe ni mwanaume gani wewe? Ala tastahi, huoni aibu? Haruna, mwanamke ang'atwi meno, mwanamke hapigwi mangumi, mwanamke hasukumizwi ndoo. Kuna mtu anasema ngoja sasa nikuvunje na jicho ile uone, anapiga na vichwa kabisa. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wastausu binnisai khaira, wahusieni wanawake mambo mazuri. Pamoja na changamoto hizi zinaweza kukuta, sio soso ya zile combat zako za karate ndio unazipeleka kwa mwanamke, nitakuonyesha wewe, unanyanyua mguu unamfunika. Hapana, hasa mafundisho ya Uislamu, hasa mafundisho ya Uislamu. Hadithi ya Jabir bin Abdullah ambaye imesimuliwa na Imamu Tabarani rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha fi nisa, mcheni na mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wanawake hawa. Fa innakum akhadhtumuhunna biamanati llah, nyinyi hawa wanawake mmewachukua kwa amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mmewachukua kwa ahadi nzito mliochukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna likalimati llah, na mmehalalisha nyeti zao kwa kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baba wa mkeo alipokushika mkono Na kukwambia Haruna, nimekuozesha binti yangu fulani, binti fulani, kwa ridhaa yake na kwa idhni yangu mimi baba yake. Umekubali? Na wewe ukasema naam, nimekubali kumuoa fulana binti fulani kwa ridhaa yake na kwa idhni yako we baba. Hii ndiyo kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kuanzia hapo binti yule anageuka kuwa mke kwako na wewe unageuka kuwa mume kwake, na yale yaliyokuwa yamezuiliwa kisheria yanakuwa ni halali kwenu kuyafanya na kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume anatuambia tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika hawa, sio kupiga tu, hapana. Na nasaha zangu za mwisho ningependa kukumbusha halaiki katika mkusanyiko kama huu, na shakumsi matusi huwa wahuni hawakosi, huwa majangili wafanya nini? Hawakosi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhilla lakum lailatu siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahun, mumehalalishiwa nyinyi usiku wa mwezi wa Ramadhani kukutana na wake zenu. Sasa nukta ya msingi ni hapa, hunna libasu lakum, wao ni stara, ni vazi kwenu nyinyi, wa antum libasu lahun, na nyinyi ni vazi kwao. Sasa nakuulizeni nyinyi, mtu ambaye hana stara, hana vazi katika jamii anaonekana vipi huyu? Ha? Mtu ambaye anatembea katika jamii hajavaa nguo, jamii inamuonaje huyu? Chezi muhuni. Sasa maana yake nini? Unapokuwa umeoa unakuwa umepata stara, ile heshima kwako inaongezeka, inakuwa kubwa. Na ndio maana zamani, nyakati za nyuma, ulikuwa ukitaka kupewa uimamu wa msikiti na wazee ama mwalimu wa madrasa, wanakuuliza nini? Una mke? Huna mke upewi. Kwa sababu nini? Wanakuzingatia bado muhuni. Tutakupeje mke, tutakupeje uimamu na hauna stara? Kwa hiyo kuoa, ndugu zangu, kama alichofanya mdogo wangu hapa Harun, Allah amfanyie wepesi katika jambo lake hili na wape vizazi vilivyokuwa vyema. Unakuwa umestirika, umepata vazi la kuvaa, ule uhuni unafanya nini? Umetoweka. Kwa hiyo tutokane na katika uhuni huu, twende katika uungwana na uadilifu wa kuweza kutekeleza sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya nilipenda tukumbushane katika muda huu mfupi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.